Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tujadili hapa kuhusiana na masuala ya ardhi na umiliki, lakini tutazungumza zaidi kuhusiana na hali ilivyo sasa na ni vitu gani vya kuzingatia, lakini mchakato mzima wa umiliki wa hati pamoja na leseni za makazi na kupata ufafanuzi wa kina kutoka kwa wataalam hapa, ikiwa studioni tunaye Tom Mkondya kumradhi, ambaye ni mpima ardhi na mshauri wa masuala ya ardhi. Karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Kwa upande wa faida za kupata na kufuatilia vitu hivi mapema, ni zipi faida hasa katika upatikanaji?
Labda niwakumbushe tu wananchi kwamba hatimiliki zamani walikuwa wanaita evidence. Kipindi cha ukoloni ilikuwa ni uthibitisho.
Uthibitisho.
Yaani ile baada ya kusema hata title deed au hatimiliki walikuwa wanaita evidence kwamba wewe ni mmiliki wa hii ardhi, sio? Evidence yako iko wapi? Kwa ilikuwa ni hatimiliki. Kwa hiyo niwape tafsiri tu au niwatofautishie. Unajua wananchi wengi huwa wanachanganya hatimiliki na mkataba wa mauziano. Mkataba wa mauziano na hatimiliki ni vitu viwili tofauti. Hatimiliki ni nyaraka ya kukuthibitisha wewe kama mmiliki halali wa hiyo ardhi. Ili nijue wewe ni mmiliki wa hii ardhi, lazima unionyeshe hatimiliki. Lakini mkataba wa mauziano ni nyaraka ya kukuonesha au ya kuonesha wewe hiyo ardhi umepataje. Kama umepewa, umegawiwa, umenunua.
Yeah.
Mkataba wa mauziano ndo unaonesha hivyo. Kwa hiyo wananchi wengi kwa sababu ya uelewa mdogo wanashindwa kutofautisha hivi vitu. Wanaamini hatimiliki ni mkataba wa mauziano.
Kwa hiyo mtu akiniuzia ardhi ambayo kimsingi yeye ndo anamiliki, alikuwa anaimiliki, akishaniuzia natakiwa nifanyeje?
Ndio. Yeah.
Unatakiwa ufanye mchakato.
Sasa hapo ndo hiyo unanunua hiyo ardhi iko kwenye hali gani? Imepimwa au haijapimwa? Kama imepimwa, akisha kuuzia akakupa mkataba, lazima ukaombe umiliki. Na labda niwaambie tu kwamba hatimiliki haitolewi na kampuni binafsi wala mtu. Hatimiliki inatolewa na serikali kupitia Wizara ya Ardhi. Lakini mkataba ndio unaweza kuandikishwa serikali ya mtaa au huyu kamishna ndo anayetoa hizi na huyu ndo anaweka signature yake pale.
Na ndo wao ndugu zetu makamishna hao.
Kwa hiyo hizi ndo zinatolewa, hatimiliki zinatolewa na serikali. Lakini mkataba wa mauziano unatolewa na mwanasheria au makubaliano ya serikali za mtaa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa utofautishe. Kwa faida ni nini?
Kwa hiyo haitoshi kuwa na mkataba.
Kama ulivyosema. Faida ya kwanza ni kwamba kama tulivyosema, hatimiliki ni evidence, ni ushahidi. Kwa hiyo ndo nyaraka halali ya kukuthibitisha wewe ndo mmiliki halali. Kwa hiyo tayari ni advantage. Kwamba ili nijue hii ni ardhi yako lazima uwe na hatimiliki.
Yeah.
Kwa sababu zingine mnaweza mkaandikishana mkafeki, wakamwita mwenyekiti feki mkaandikishana, au mwanasheria sishuhudio umetapeliwa akaandika.
Yeah.
Lakini ili upate hatimiliki kuna mchakato ambao ili wewe pia ufeki mpaka kupata hatimiliki ni aidha kuna ugumu kidogo, hata ukiweza kufanikisha, lakini kuna ugumu kidogo kwa sababu lazima tupate umepateje hii ardhi. Umenunua, okay, viongozi wa serikali za mtaa wamethibitisha, majirani wamethibitisha. Kwa hiyo kwenye kupata hati kuna mchakato ambao watu wengi huwa wanaukimbia ambao ni matapeli. Ushafahamu? Kwa hiyo kuna faida hiyo kwamba ukiwa na hati miliki, ndio maana hata benki moja ya faida pia ya hati miliki ni kukopesheka, kwa sababu bado hizi taasisi za fedha zinaamini hati miliki ndio document ya kukuthibitisha wewe kama mmiliki halali.
Yeah. Yes.
Ushafahamu? Lakini pia ukiwa na hati miliki inakuepusha na migogoro ya ardhi. Sehemu ambayo tayari imepangwa na hati, watu wanaogopa kuivamia, watu wanaogopa kufanyia utapeli kwa sababu wanakuwa wanajua hapa ni mmiliki halali, watu wana hati zao hapa.
Watu wana hati zao hapo.
Ushafahamu? Kwa kisha kuwa na hati ni advantage hiyo, hata migogoro unakuwa huwezi kupata. Lakini faida nyingine ndio hiyo security ninayokuambia. Lakini faida kubwa ni kwamba unakuwa na ile ni proud tu kwamba serikali inanitambua mimi ndio mmiliki halali wa hii ardhi. Tofauti na ukiwa na mkataba. Mkataba tutaandikishana mimi na wewe ofisini kwetu, sio ofisini. Lakini serikali kwa maana ya Wizara ya Ardhi inakuwa haikutambui. Kwa hata leo ukisema na kiwanja changu nimetapeliwa au ni cha kwangu hichi, mkienda mahakamani anasema hii ardhi yako hati iko wapi? Hauna hati. Kwa sasa ni issue nyingine tena tunaanza mkataba, kwa sababu mkataba ni document ambayo kama nilivyoeleza inaonyesha umepataje, umenunua,
Na
Sasa
umefanyaje.
utapeli upo aina nyingi.
hii document ama nakala ambayo labda inaonyesha ardhi imepatikana vipi, mtu labda kama ameipoteza, nini ambacho anapaswa kufanya?
Ni very simple. Ukipoteza sasa hapo unazungumzia mkataba. Mkataba ni unaweza ukaenda serikali za mtaa mkauandika upya kwa sababu huyu aliyekuzia labda yupo. Hiyo ni very simple, au mwanasheria akaitwa bana, ile nimepoteza, lakini pia ukafuata tu taratibu za nani mwanasheria yupo?
Kama hayupo. Huyo mtu aliyekuuzia.
Sasa kwa sababu tayari Labda umeshajenga pale, unaishi pale, unaweza ukafuata taratibu za kimahakama kwa kuandika ile loss report na wakakupa utaratibu mwingine ukawa unatambulika kwamba huyu bana, pamoja na kwamba amepoteza dokumenti yake, lakini amekiri amepoteza.
Amekuuzia afu akafa. Alafu na mkataba umepoteza.
Kwa hiyo anaweza ya, na mashahidi majirani wenyewe wanakutambua, ni very simple.
Ulete na wale mashahidi waliokuwepo wakati.
Lakini ukisha kuwa na hati miliki na ukapoteza, unaenda moja kwa moja serikali, uende ete kwa jirani, si kwa nani, hata tu serikali ama manispaa yako pale kwamba nimepoteza hati yangu, then wanakupa fomu za kujaza, wanakupatia nyingine. Yeah.
Sawa.